Wetu wa BAWACHA wawe ni watu wa kuchukua wajibu mkubwa wa kuwa kiunganishi katika jamii. Tunatambua kina mama siku zote ni viunganishi. Wababa tunaweza tukakingana kidogo, lakini kina mama wajibu wao ni kujenga familia zetu, kulijenga taifa letu. Na mnajua kabisa kwamba maisha ya binadamu yanaanza kwenye familia, na mlezi wa familia ni mama kuliko alivyokuwa baba. Kwa hiyo katika muktadha huo huo, tunataka baraza letu lijenge mahusiano mazuri na jamii, lijenge kina mama jasiri wanaweza kuwa viongozi bora katika society yetu. Ni kwa muktadha huo huo tunawa encourage sana kufanya wenyewe kwa kujitegemea makongamano ya kina mama. Tumeyafanya kama sehemu muhimu sana ya platform ya chama kupeleka message zake. Tunawa encourage mama zetu wafanye kazi hiyo, na wamefanya kazi nzuri, wamefanya maandalizi mazuri. Cha ajabu ni kwamba siku hizi siku ya kina mama ya Chadema inakuwa na wageni wanaume kuliko kina mama. Wanaume nawaambia waacheni wamama wafanye kongamano lao wenyewe. Maana wa baba nao wanakimbilia Moshi, yani wengi ambao wameshabuku kwenda Moshi, Moshi itajaa sana. Lakini tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote. Ni siku ya kongamano la kina mama. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwa encourage kina mama, lakini not to hijack their agenda. Kwa hiyo hiyo nilitaka niliweke tu wazi. Na ninajua kwamba kwa sababu tumekuwa tuna monitor very closely, najua kwamba kina mama zetu wa BAWACHA wamealika wageni wengi sana, wamealika wageni wa vyama vingine, na hakika vyama vyote vya siasa wamevialika kina mama maarufu katika nchi. Kwa sababu ile ni sio siku ya kina mama wa Chadema, ni siku ya kina mama duniani. Ila Chadema inachukua tu ile ina capitalize, inachukua hiyo platform kama taasisi kuwa organize kina mama. Na ni kwa muktadha huo huo vile vile, na nikitambua namna ambavyo tumefanya kazi na Mheshimiwa Rais, tumekubali na tumwalike Mheshimiwa Rais na amekubali kuhudhuria, aje awasikie kina mama wa Chadema, wana mama wapinzani. Siku zote anasikiliza kina mama wa chama chake, leo aje wasikilize, awaone, atambue kazi kubwa inayofanywa na kina mama wa Chadema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika lile tukio letu la tarehe 8, na mimi nitakuwepo kumpokea. Na tumefurahi kwamba amekubali kuja kusikiliza changamoto. Huo nao ni ujasiri, kwa sababu kiongozi wa serikali ni kiongozi wa serikali, rais ni rais wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ana haki ya kuwahudumia wananchi wote wa vyama vyote. Hatuamini kwamba atakuja kufanya siasa pale, atakuja kutekeleza wajibu wake kama amiri jeshi mkuu na kama rais wa taifa letu. Kwa sisi Chadema tutampokea, tutamkaribisha na tutamueleza changamoto, na hakika kina mama ninyi ndio mtakaomueleza changamoto rasmi za chama chetu au za siasa za upinzani katika taifa letu. Kwa hiyo na wamama wengine wote kwa kweli tunawaalika. Hata ninyi waandishi wa habari kina mama tunawaalika. Hata kina baba mnaalikwa, lakini kwa kupita kwa kiasi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.